Majaribio yamekuwa mazuri na tumefika mpaka katika majaribio mpaka knots 15 tumefika pale, wakati tuko pale afu tukageuza tukarudi. Hayo ni upande wa majaribio, lakini napenda kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha Wizara ya Uchukuzi kuweza kuenda kukamilisha mradi huu kwa 100%. Mradi huu takriban zitatumika shilingi bilioni 127.27 kwa meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu, ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na mzigo takriban tani 400 pamoja na magari si chini ya magari 28. Meli hii kama mnavyoona ni meli ya kisasa, ni meli ambayo baada ya kukamilika kwake itafanya safari na wananchi naamini watafurahia safari ya meli hii. Meli hii itakuwa ni ya kisasa ambayo kwa hapa Tanzania katika meli za maziwa hakuna meli kama hii. Sio hapa kwetu tu, hata nchi za jirani hawana meli ambayo itakuwa na uwezo kama huu na meli ambayo imejengwa kwa kisasa. Jambo jingine muhimu la kuzungumza kwamba meli hii imejengwa na Watanzania wakishirikiana na wataalamu kutoka South Korea. Kama mnavyoona, wahandisi wetu wengi wameshiriki kujenga meli hii toka mwanzo, from scratch mpaka leo tunafanya test. Hapa tuna wataalamu aina mbalimbali, tuna mechanical engineer, tuna naval architecture, tuna welders, tuna survey, tuna watu mbalimbali. Kwa kweli meli hii imekuwa ni kiwanda kikubwa sana cha kutoa elimu kwa vitendo kwa Watanzania. Vijana hawa wamepata mafunzo kwenye vyuo vyetu, lakini hapa wamekuja kupata elimu kwa vitendo na wamejifunza vizuri. Naamini katika kazi tunazokwenda kuzifanya za ujenzi wa meli tutakwenda vizuri. Lini meli hii itaanza kazi? Tunaendelea na taratibu zetu za majaribio mbalimbali, lazima tufanye majaribio mbalimbali. Hapa tunaongozwa na standards za kimataifa.
Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii ya kumalizia hii meli. Hii meli wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani miaka mitatu iliyopita, mnajua yote ilikuwa asilimia 40. Sasa hivi tumefikisha hizo asilimia 96, 93, kwa maana ya baada ya muda tutatangaza asilimia mpya ya hiyo meli. Kwa hiyo zote hizo zina maana kwamba ni fedha zimetolewa. Mkandarasi hawezi kujenga kama hajapewa fedha. Kwa kuna fedha zimetolewa ndio kufikia hiyo idadi ya fedha ambazo Mheshimiwa Waziri amezitamka. Kwa hiyo tushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza ujenzi wa hii meli ambao tumefikia mwisho. Sisi kutokana na mkataba ulivyo, meli tunatarajiwa kwamba itakamilika ifikapo mwisho wa mwezi Mei. Lakini kiutaalamu, wataalamu watazungumza, lakini mkataba unasema hivyo. Na baada ya kukabidhiwa sasa mwezi Mei, tutakuwa na taratibu nyingine za kupata cheti cha ubora ili tuweze kuanza safari baadaye meli kisha kuja kuzinduliwa rasmi. Kwa hiyo niseme tu kwa Watanzania kwamba tayari tunayo meli MV Mwanza, sasa ni uhakika, sio tena hadithi kama ilivyokuwa huko siku za awali.
Meli ni ya kisasa ikiwa na sensors nyingi sana, hivyo inatakiwa itumike inavyotakiwa ili tusije tukatengeneza uharibifu au ubovu wowote. Kwa mfano, tuna vioo vyetu ambavyo vinafanana na vile vya kwenye ndege. Sasa naamini Watanzania wanafanya matumizi sahihi ya vioo hivyo, lakini tunaomba tuwakumbushe kwamba mifumo ya meli hii yenye sensors mbalimbali, ikiwapo kutatokea tatizo lolote tu, basi mifumo yote inasimama, inakufa na kupelekea matatizo mengi ya meli au hata meli kusimamishwa kwa ajili ya matengenezo. Hii maana yake nini? Hii maana yake tunaomba mwajulishe Watanzania kuhusu kuheshimu maelekezo ya matumizi sahihi ya vyote vilivyomo ndani ya meli, hata kwa wale abiria ambao watakuwa wanafanya mambo ya kuchaji simu zao au matumizi ya vifaa mbalimbali vya umeme, basi waheshimu maelekezo ya watendaji wa meli. Kutakuwa na elevator ambayo nayo tunaomba iheshimiwe, wasije watu wakaweka mzigo mkubwa au wakaingia wengi kuliko uwezo wa elevator na tukapelekea kuiharibu na hatimaye kusimamisha matumizi ya elevator hiyo, huku mkikumbuka au tunaomba mwafahamishe wananchi kwamba vifaa vyote vimetoka nje ya nchi hii. Kwa hiyo iwapo tutaiharibu hiyo elevator, italazimika kutumia muda kupata vipuri, na wakati huo mji wa Mwanza ndio una hospitali ya kanda, tunapata wagonjwa Tunapata watu wazima, kwa hiyo italeta ugumu wa kuwaingiza ndani ya meli, ukizingatia meli ina ghorofa 4.
Kwa kutupa imani sisi wakandarasi kujenga meli hii. Kama mnavyojua, project hii haikuwa rahisi. Mradi ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu meli ambayo imejengwa, mnaona hii meli imekamilika, lakini meli imejengwa vipande vipande, kutoka kipande cha kwanza kabisa, vipande vilikuwa vinatoka Korea vinaungwa hapa. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mradi wa namna hii na ukubwa huu kufanywa katika ukanda huu wa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni project ngumu sana, lakini tulihakikisha tunazingatia viwango vyote kama vile ambavyo imefanyika ingekuwa imejengwa kule Korea. Kwa hiyo hata hapa nilikuwa naongea na mwenzangu, tukawa tunashauriana kwamba ukiangalia kwa ubora wa meli ilivyojengwa inawezekana ikawa na ubora zaidi kuliko hata vile ambavyo ingejengwa wakati ipo Korea.
Nimeambiwa testi ya mwisho itafanyika Mei na wanavyosema itakuja mpaka Uganda, Port Bell. Mimi naisubiri kule kwa hamu kubwa sana niweze kuipokea kule na kuwatangazia sasa wananchi wa Uganda kwamba hii ndio meli ambayo itawarahisishia kila kitu. Kwa hiyo juhudi za Tanzania tumefikia hapa. Kwa hiyo tutakuwa na mahusiano mazuri zaidi ya kibiashara na maendeleo ya nchi yatatokana na hizi biashara, kwa sababu hatuwezi kujifungia kibiashara kama sisi wenyewe. Tunahitaji vile vile soko la nje. Kweli Watanzania tuko wengi, ukiangalia population yetu ni kubwa, lakini tunahitaji tuuze bidhaa zetu nje kwa manufaa ya taifa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, nimeambiwa imefikia asilimia 93 point something, na kweli nimetembelea mle ndani, kilichobaki nadhani ni kuweka viti, kwa sababu zimeshafanyika testi tayari mbili na imeonyesha matokeo chanya. Kwa hiyo kama imeonyesha matokeo chanya, tunayo imani kubwa sana Watanzania.